Ukisikia neno nguva, ni picha gani inayokuja kichwani mwako? Neno hili katika akili za wengi limetafsiriwa kama samaki mtu, lakini katika kamusi za Kiingereza anaitwa manetees au kwa jina lingine wanaitwa sea cows. Nguva ni wanyama wakubwa waishio baharini. Wana rangi ya kijivu na maumbo ya miili yao ni ya nyoofu. Wanyama hawa huzaa na kunyonyesha, na chakula chao ni mimea na nyasi za baharini, na ndiyo maana huitwa ng'ombe wa baharini. Kwa jina la kisayansi mnyama huyu anaitwa sirenia. Jina hili limetokana na neno la Kigiriki lililokuwa lina maana mwanamke mwenye mkia wa samaki katika mitholojia za Kigiriki. Kwa muda wa karne nyingi kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, kumekuwa na imani kubwa pamoja na ushahidi juu ya uwepo wa samaki mtu hadi ulipofikia mwaka 1492. Mtu mmoja aliyeitwa Christopher Columbus, mzungu wa kwanza kufika nchini Marekani, alipodai kuwa amewaona samaki mtu wakicheza juu ya bahari kwa uhuru. Lakini kwa maelezo yake ikaja kugundulika na wanahistoria pamoja na watafiti mbalimbali kuwa Christopher Columbus alikuwa amewaona sea cows au kwa jina lingine manetees, wanyama ambao kwa lugha ya Kiswahili tunawaita nguva, mnyama mkubwa aishie baharini. Uhalisia ni kwamba nguva wakati akinyonyesha husimama na kumkumbatia mtoto wake, hali inaweza kumfanya mtu aliyemuona kudhani ameona samaki mtu. Lakini je, hii inamaanisha kuwa hakuna samaki mtu? Kuna watu wanaoliona kama swali la uwepo wa samaki mtu ni la kijinga kabisa. Lakini amini usiamini, wanasayansi na wanahistoria wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali kuhusu uwepo wa kiumbe hicho. Na katika video ya leo tutachimba undani wa uwepo wa samaki mtu kupata ukweli. Lakini kabla hatujaingia kwenye ulimwengu wa samaki mtu, tafadhali usiache kusubscribe katika chaneli ya Swahili Short Stories na ubofye kengele ya taarifa ili uwe wa kwanza kutazama video zetu. Kisa cha Christopher Columbus kilipelekea wanasayansi kuamini kuwa watu wote waliowahi kudai kumuona samaki mtu walikuwa wakimuona manetees au sea cow, na hivyo uwepo wa samaki mtu ukawa sawa na hadithi za sungura na fisi. Katika historia, maelfu ya watu kutoka tamaduni tofauti waliodai kuwahi kumuona samaki mtu wanawasifu kuwa ni viumbe waliobarikiwa uzuri usio wa kawaida. Ushuhuda wa nahodha wa Uingereza aitwaye Captain John Smith anasema kuwa ukimuona samaki mtu ni lazima utampenda kimapenzi. Nikajikuta nikijiuliza, ina maana watu wote wa kale kutoka tamaduni tofauti za dunia walikuwa wakishindwa kufananisha na kujikuta wakimfananisha manetees na mwanamke mwenye sura na umbo zuri ambaye unaweza ukamtamani kimapenzi? Watu waliodai kuwahi kumuona samaki mtu, maelezo yao huwa yanafanana wakati wanatokea nchi tofauti zilizo mbali kabisa na hawajawahi hata kukutana. Lakini hii leo dunia imebaki na imani iliyozaliwa kutokana na safari ya Christopher Columbus na kujiridhisha kuwa maelfu ya watu katika historia walikuwa wakikosea au walikuwa wakidanganya. Kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, tamaduni nyingi ziliaminika kuabudu vitu walivyowahi kuvishuhudia kama jua, ng'ombe, mijoka mikubwa na kadhalika. Zipo jamii ambazo hadi hivi leo zinamwabudu samaki mtu kama mungu wao, mfano dini ya Kadombo iliyopo Brazil. Hali hii imepelekea baadhi ya watafiti waamini kuwa watu hao waliwahi kuwashuhudia samaki mtu. Kwa mtazamo wa wataalamu wa ulimwengu wa kiroho kama Dr. Mungwa Kabili amedai kuwa samaki mtu ni jamii fulani ya majini, jini wa baharini ambaye hujidhihirisha katika ulimwengu wa nyama kupitia mwonekano wa umbo lenye mchanganyiko wa samaki na mwanadamu. Katika ulimwengu wa kiroho, samaki mtu ni kiumbe mwenye uhusiano mkubwa na mwanadamu, na ndio maana anapojidhihirisha katika ulimwengu wa nyama hujidhihirisha katika umbile la binadamu na samaki. Viumbe hawa wanafanana na binadamu katika asili ya nafsi, ambayo asili hiyo ni ya umeme sumaku, yaani ni umeme wenye sumaku, wenye uwezo wa kuvuta na kukusanya vitu mbalimbali.
Ndiyo maana akitokea kijana mwenye tabia nzuri na baadaye akaanzisha ukaribu na kundi la vijana wenye tabia mbaya, baada ya muda fulani ataanza kuwa na tabia mbaya kwa sababu nafsi yake itakamatana na nafsi za kundi la vijana wengine. Hii ni kwa sababu nafsi za binadamu zina tabia ya kukamatana na kushikamana, na ndiyo maana hata wapenzi wanapopendana wakiachana huwa na tabu sana. Basi hivyo hivyo kwa samaki mtu, naye nafsi yake ina asili ya umeme sumaku. Nafsi hii inaweza kukamatana na nafsi ya binadamu. Samaki mtu anapokuwa katika mazingira ya binadamu, nafsi yake huvuta na kukamata mawazo na fikra za watu wote waliopo katika eneo hilo, jambo ambalo humletea shida sana, kwa sababu nafsi ya mwanadamu inatawaliwa na mambo ambayo hayatakiwi kukaa katika nafsi ya samaki mtu. Nafsi ya binadamu inatawaliwa na mawazo machafu kama uasherati, uzinzi, husda, wivu na kadhalika. Pia nafsi ya mwanadamu inatawaliwa na mawazo ya mahangaiko, huzuni, hofu na kadhalika. Na kwa kuwa baharini kunaaminika kuwa viumbe wanaoishi humo ni wasafi, yaani hata majini wa baharini ni majini wasafi, hata ukiwa na nuksi ukioga maji ya baharini nuksi inatoka. Basi pia nafsi ya samaki mtu haitakiwi na haiwezi kukaa na kitu kichafu, hivyo viumbe hawa hujitenga na binadamu kwa ajili ya usalama wao. Samaki mtu hujisikia vibaya sana kuona viumbe wanaofanana nao ambao Mungu amewaweka katika daraja la juu zaidi kiroho kubeba mambo machafu yasiyoendana na hadhi yao ya kiroho. Hali hii ipo hata kwa binadamu akikaa katika kundi la watu wanaozungumza mambo yanayochefua nafsi yake na kwenda kinyume na maadili yake, ni rahisi kujitenga na mazingira hayo. Hivyo samaki mtu haonekani kwa sababu wao hujitenga na binadamu, lakini ipo njia unayoweza fanya ambayo ikakufanya uweze kumuona samaki mtu. Hapo mbele nitaeleza jinsi ya kuona samaki mtu kwa nukuu za Dr. Mungu Kabili. Katika historia, simulizi za samaki mtu zilianzia Syria. Samaki mtu wa kwanza kuonekana duniani alikuwa akiitwa Atargatis. Samaki mtu huyu alikuwa akiabudiwa kama mungu wa kike wa baharini. Atargatis aliwahi kuzaa na binadamu na kupata mtoto aliitwa Semiramis. Semiramis amewahi kuwa malkia wa Syria na historia inamkumbuka kama malkia alikuwa na bustani maarufu duniani ya Babylon. Kwa hiyo hilo linathibitisha kuwa Atargatis aliishi kweli duniani na si hadithi za kutunga. Atargatis alikuwa samaki mtu mwenye maajabu mengi sana hadi watu wakawa wanamwabudu na kumwogopa. Aliabudiwa Syria, Israel, Ugiriki na hadi huko Roma. Huko Syria katika kipindi cha utawala wa Semiramis ambaye ni mtoto wa huyo samaki mtu Atargatis, ikapitishwa sheria kuwa ni haramu kula samaki wa aina yoyote, na ikawa hivyo kwa kipindi chote cha utawala wake. Samaki mtu mwingine aliabudiwa aliitwa Ea, mungu wa maji kutoka huko Mesopotamia. Huyu alikuwa samaki mtu wa kiume ambaye Kiingereza anaitwa Merman. Huko Japan wana simulizi nyingine za samaki watu. Wa Japan wanawaita samaki hao kwa jina la Ningyo. Ningyo ni samaki mkubwa sana, aliaminika kuwepo nchini Japan. Samaki huyo ana sura ya binadamu na midomo ya nyani, lakini mwili wake ni wa samaki. Ukiachana na mwonekano wake unaweza kukutisha, inaaminika kuwa ukimwongezea samaki huyu katika mlo wako, basi sura yako itabadilika na utakuwa mzuri usiye na mfano, lakini pia hautazeeka, utabaki kuwa kijana. Katika sehemu nyingi za Afrika alikuwepo Mami Wata, neno lililotokana na lugha ya Kiingereza ambalo ni Mami Water. Samaki watu waliitwa tofauti kulingana na tamaduni. Kwa Ireland waliitwa Merrows, hawa walikuwa wazuri wenye nywele ndefu za kijani. Huko Russia walimuita Rusalka, hawa waliaminika kusaidia binadamu katika enzi za kale katika mambo mbalimbali, japo pia inasemekana watu wengi hasa wa kike waliuawa vibaya na kupotelea majini. Norway na Scotland walikuwa na Finfolk. Hawa walikuwa na uwezo wa kujibadili maumbo yao na hata kuwafanya binadamu watumwa wao. Na huko Alaska walimwelezea Sedna, samaki mtu aliaminika kuwa ni roho inayolinda watu wa Inuit, na pia walimuita mungu wa mamalia waishio baharini.
Katika visiwa vya Caribbean na sehemu nyingine za Marekani kulifahamika kwa nyumbani kwa roho mwenye uwezo wa ajabu ambaye ni samaki mtu aitwaye Raslin. Jina hilo lilitokana na neno la Kifaransa la sirene ambalo kwa Kiingereza ni mermaid au samaki mtu wa kike. Na pia katika hekaya za Kigiriki, katika kisa cha shujaa Odysseus, samaki mtu walielezewa kwa uzuri wao usio wa kawaida, lakini ukatili na roho mbaya ndani yao. Samaki mtu walisemekana kuwa na sauti nzuri ambazo wakiimba humvutia sana mtu, na sauti hizo ndio huzitumia kuteka akili za watu na kuwafanya watu kuwa kama wamepewa limbwata, na kisha kuwafanya kitoweo chao kwa kuwazamisha ndani ya kina kirefu cha maji na kuwaua kinyama. Hata hivyo, wanasayansi wanapinga kuwepo kwa samaki mtu, pamoja na kisa cha Christopher Columbus kilichowafanya wanasayansi waamini kuwa watu wanadhani manetees, yaani ng'ombe wa baharini au nguva, kuwa ndio samaki mtu. Wanasayansi wanadai haiwezekani katika dunia akawepo kiumbe cha namna hiyo. Wanasayansi wanasema kuwa chini ya bahari kuna baridi kali sana ambalo mwili wa binadamu hauwezi kuhimili, hivyo kiumbe chenye asili ya mwili wa binadamu au samaki mtu hawezi kuwepo, na kama wakitokea basi watakufa kwa kuganda au kupata mshtuko wa moyo. Na wanasayansi wanajiuliza sana, hawa samaki mtu wanazalianaje? Watatoa mayai au watazaa kama binadamu? Samaki mtu kwa maelezo wana tumbo kama la binadamu, lakini sehemu za uzasiri wana maumbile ya samaki, basi hapo hawawezi kuwa na mfumo sahihi wa kuzaliana. Kwa vile samaki mtu ana tumbo kama la binadamu, hivyo akipata ujauzito atashindwa kuzaa kama binadamu, kwani maumbile yake uzazi ni kama ya samaki. Na tukisema wanataga kama samaki wengine, nalo wanasayansi wanasema kuwa kwa kuwa matumbo yao yapo kama ya binadamu, hawawezi kukuza wala kukaa na mayai. Na pia wanasayansi wanasema kuwa samaki mtu wasingeweza kuishi, kwani mfumo wa chakula wa samaki na wa binadamu uko tofauti kabisa. Hata hivyo, dunia ina mengi ya kutushangaza yasiyo na majibu. Wanasayansi pamoja na kukataa uwepo wa samaki mtu hawana uhakika na wanachodai. Kwa nukuu za US National Oceanic and Atmospheric Administration au NOAA, zaidi ya 80% ya bahari haijawahi kufikiwa, kuonwa wala kuchunguzwa. Hivyo bado kuna uwezekano wa kuwepo kwa viumbe samaki mtu. Na kama kweli ni majini, basi tusitegemee kuja kupata uthibitisho wa kisayansi, kwani majini wanaishi ulimwengu usioonekana. Na tukiongelea mambo ya asili, ni kweli zimebainika njia za kuweza kuwaona. Inaaminika kama ukizitumia unaweza kumuona. Katika jarida lililochapishwa na mtaalamu wa mambo ya asili aitwaye Dr. Mungwana Kabili, alitoa njia za kuweza kuwaona viumbe hawa. Ukitaka kuona samaki mtu, kwanza unatakiwa kuwa katika masafa yake, yaani kuwa na uwezo wa kuona visivyoweza kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Na pia unaweza kupata uwezo huo kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, hakikisha una moyo msafi, yaani ndani ya nafsi yako usiwe na wazo lolote baya au wazo hasi, kama mawazo ya uzinzi, uasherati, husda, kisasi, kinyongo na kadhalika. Pili, usiwe na uchungu wala huzuni, uwe na moyo wenye furaha muda wote. Pia usiwe na tamaa ya kupata chochote baada ya kukutana naye. Baada ya hapo uende kwenye kisiwa kiwe kirefu na kusiwe na shughuli zozote za binadamu katika eneo hilo. Baada ya kufika kwenye kisiwa hicho, utafunga na kufanya dua ya kuomba kumuona kiumbe huyo, basi hapo unaweza fanikiwa na ukamuona. Katika kitabu cha mambo ya asili kiitwacho Messenger wa Baharini, yaani ni sawa na kusema mtume wa baharini, kinasema kuwa zipo dawa za asili kama ambari nyeupe ya baharini ambayo hutumika kuwafukuza majini, pia kurefusha maumbile kama kunenepesha maumbile ya kiume. Kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ya asili, dawa hii inatokana na samaki mtu. Hii inadhihirisha kuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwepo kwa samaki mtu. Wazee walisema na vizazi hadi vizazi vikathibitisha uwepo wa samaki mtu. Wasanii wakawachora na michoro ikafanana na kila kaya na kila tamaduni za watu wote duniani, hasa wale wanaoishi jirani na bahari. Dhambi za dunia zilipozidi ongezeka na viumbe hao wakazidi toweka.
Basi kwa mantiki hii kuna asilimia kubwa sana ya kuwepo kwa viumbe hao. Kwa leo ninaishia hapa. Nipe maoni yako, wewe una mtazamo gani kwenye hili? Unaamini hawapo kwa sababu hujawahi kuwaona au sababu za wanasayansi zinatija zaidi kwako? Unaweza kucomment, share, pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.